Ya leo tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2020 tunagawa vifaa vya mfuko wa jimbo baada ya kupokea fedha kutoka serikali kuu kupitia ofisi ya katibu mbunge ambaye ya katibu, lakini ambaye mwenyekiti wake ni mbunge. Tumepokea kiasi cha shilingi milioni 60 na laki 4. Fedha hizi zote tunazielekeza kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo ya wananchi kwenye vijiji vyetu. Katika fedha tulizozipokea, fedha karibu milioni 54 tumezipeleka kwenye vifaa. Vifaa hivyo basi tumeweza kununua mifuko ya saruji, mifuko 1930, lakini vile vile tumeweza kununua bati, ambao bati hizo tumeweza kununua bati za futi 10 bando 8 na bati za futi 8 bando 6 ambazo zinafanya jumla ya bati 660. Lakini fedha hizi vile vile tumeweza kupata fedha, tumeweza kuwagawia. Kuna baadhi ya miradi ambayo tumewapa fedha taslimu, ambao jumla ya fedha zote tunaweza kutoa ni jumla ya shilingi milioni 11.1. Lakini vile vile kuna kama milioni 5.4 kwa ajili ya shughuli za ufuatiliaji. Pia napenda kuchukua nafasi hii kupongeza mfuko wa jimbo kupitia ofisi ya mbunge, kwa sababu katika mwaka uliopita tuliweza kupokea mfuko wa jimbo, fedha za mfuko wa jimbo, na fedha hizi tulizielekeza kwenye miradi mbalimbali, ikiwepo miradi ya elimu, miradi ya afya, madaraja na utawala, nikimaanisha kwamba ofisi za kata na ofisi za vijiji. Kwa kweli mfuko huu umeweza kufanikiwa sana, kwa sababu kwa mfano kama elimu, mfuko huu unaenda sambamba na ile programu ya EP4R ambayo imelenga kuboresha miundombinu yote ya shuleni ili kuongeza ufaulu kwenye shule zetu. Lakini vile vile tunapenda kuwapongeza siku ya leo jamii husika kutoka kwenye vijiji mbalimbali, kwa sababu mfuko wetu wa mwaka huu tumeweza kukava almost kata zote. Kwa hiyo tunawapongeza jamii kwa sababu mfuko huu mara nyingi unachochea maendeleo kwenye kata na vijiji, na mfuko huu huwa tunapeleka kule ambako wananchi wamejitoa. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kuwapongeza basi wananchi wa jimbo la Mbeya kwa sababu wamejitoa. Miradi mingi unakuta mfuko huu, kwa sababu kutokana na ile sheria yake ni kwamba fedha hizi zinapelekwa kwenye sehemu jamii iliyoonyesha jitihada. Kwa hiyo ukiangalia katika jimbo letu karibu vijiji vyote jitihada za jamii ziko kubwa sana, wananchi wanajitoa, na ndio maana tumejaribu kugawa kwa kila kata wamepata fungu hili. Basi labda nichukue nafasi hii kutoa rai basi kwa wale ambao tunawapa vifaa siku hii ya leo, waende kuvitumia vifaa hivi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Dhumuni kubwa la mfuko wa jimbo ni kuinua au kupongeza zile juhudi za wananchi. Kwa hiyo naomba wote waliochukua mfuko wa jimbo mwaka huu 19-20, vifaa hivi vikatumike mara tu vitakapofika maeneo husika, ikiwa ni kuondoa matatizo ya wananchi kwa kupitia miradi mbalimbali. Hatutategemea kwamba waliochukua vifaa siku ya leo iwe ni saruji au bati wa kwenda kuvihifadhi muda mrefu, itakuwa inadorosha zile nguvu za wananchi.
Kwa majina naitwa Esau Janga, ndio katibu wa mbunge jimbo la Mbeya vijijini, ambaye kwa leo namwakilisha mheshimiwa mbunge katika zoezi hili la kugawa vifaa ambavyo vinatokana na mfuko wa jimbo ambao mwenyekiti wake ni mheshimiwa mbunge. Kwa leo yeye yuko kwenye vikao vya bunge Dodoma, kwa hiyo ameagiza kwamba tuendelee na hili zoezi kwamba hata kama hayupo tuhakikishe kwamba hivi vifaa vinafika kwa wananchi. Na neno ambalo ameniagiza kwamba niweze kulizungumza kwa wananchi kwamba tuendelee kuwapongeza wananchi kwa jitihada wanazozifanya kuendelea na ujenzi wa vituo vya afya, zahanati pamoja na madarasa kwa shule za msingi pamoja na sekondari, ambapo wote hao wameweza kunufaika kwa vifaa ambao wengine wamepata simenti, wengine wamepata saruji, lakini wengine wamepata fedha taslimu kulingana na mchanganuo waliokuwa wameuleta. Kwa hiyo amesema tuwapongeze kwa jitihada hizo, kwamba tangia tunaanza kuongoza hili jimbo wamekuwa wanatusaidia, wanatoa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Na ndio hata ukaguzi ukifika tunakuwa tunaenda vizuri zaidi, kwa kuwa wananchi nao wanafanya vizuri. Asanteni sana.
Jina naitwa Mariamu Emmanuel Sokolo, ni mtendaji wa kitongoji cha Iyombe, kata ya Utengule Usongwe. Tunashukuru mfuko wa jimbo unatupiga hatua fulani, kwa sababu mfano mimi napokea bati za zahanati. Kwa hiyo kama tulikuwa hatua fulani, tunaenda hatua ya mbele ya kupiga bati.
Tunawashukuru sana, tunashukuru msaada, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa msaada huu na Mheshimiwa mbunge tunawashukuru sana.
Jina anaitwa Waziri Jackson Mwasenga, ni afisa mtendaji wa kata ya Iwichi. Changamoto ni hivyo kwamba wananchi kwa mfano pale kwenye kata wananchi wanatumia nguvu za wananchi, tumetumia nguvu za wananchi sana. Hiyo imefika wananchi tayari uwezo wao kuchangia ukawa umeishia karibu ukomo kidogo. Hasa hasa ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kwa sababu mheshimiwa ametupa saa hizi, na tunaenda kuambia kwamba mheshimiwa ametupa mfuko wa jimbo ili nao waweze kusupport kumalizia pale. Kwa ufupi kabisa nashukuru sana mfuko wa jimbo na nguvu ya mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kusupport wananchi wake.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.